Kwa uchache tu tunaweza kusema alhamdulillahi, kwa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, manabii, mawalihi na wachamungu wote waliotangulia mbele za haki. Na leo ninaendelea kuleta masomo katika YouTube channel hii ya Kapilima Wizard, na kama ni mara yako ya kwanza basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini nikualike kujiunga nami katika mitandao ya kijamii. Na leo tutazungumzia miti hii mitatu katika tiba: Kasela, Itinginya na Kagoele katika tiba. Kasela, Itinginya na Kagoele, miti hii mitatu nguvu katika tiba. Kapilima Wizard ndipo utaniforo kule Twitter, lakini Instagram, lakini Haridi Kapilima utaniforo Instagram, Dr. Kapilima utaniforo Instagram. Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima, Haridi Kapilima, Cap Music Studio na Cap Film Production, utanipata kule. Lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia ndipo nakopatikana. Uliza Dr. Kapilima utanipata. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary utakuta duka langu la dawa ambako dawa za kila aina utakwenda kuzipata pale. Lakini Buza Kipela, mtaa wa Mangamanga, kuna duka limeandikwa Dr. Matata dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina. Telegram imo pamoja na WhatsApp, nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Mkoani au nje ya nchi utatumiwa dawa. Tuendelee na somo letu. Nimewambia tutatazama miti mitatu ikichanganywa katika mchanganyo. Tumemzungumzia Kasela, Itinginya pamoja na Kagoele. Dawa hizi zinapokutana katika tiba inakwenda kufanya kazi gani na faida yake ni nini? Basi wewe ungana nami Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, nite mfaruma miti Tanzania, nite Kapilima Wizard, ujifunze mengi zaidi. Elimu ya tiba imetofautiana. Elimu ya tiba ni pana sana. Mti mmoja unatumika katika mambo mengi, lakini katika utafiti wangu mimi Dr. Kapilima ambaye nimeweza kufanya na nimeweza kuona na nikahakikisha kwamba kweli inawezekana, Itinginya, Kasela na Kagoele, dawa hizi zina nguvu katika tiba mchanganyo wake. Endapo kama mambo yako yamekuwa magumu sana, magumu sana, yameshindikana, kila unalolifanya haliendi, kila unalolitenda haliendi, kila unachokiomba hukipati, basi jua mwili wako hauko salama, nyota yako haiko salama. Sasa ili uweze kuwa salama na uweze kuwa safi, unatakiwa ufanye nini? Nenda katika duka la dawa la asili, utaitafute dawa inaitwa Itinginya. Dawa hii ipo kama nyekundu nyekundu, lakini wauni huwa wanachanganyaga na rangi ya ubuyu au zafarani. Iliyokuwa original yenyewe kabisa inakuwa nyekundu nyekundu na inakuwa ina harufu fulani hivi. Tafuta Kasera ya Bala ambaye hii inatoka sana Tabora kwa Wanyamwezi, lakini baadhi ya mikoa Morogoro inapatikana. Dawa hii ukiweka mkononi na asili ya kutembea tembea, ni nzuri sana katika matumizi ya tiba. Tafuta Kagoele. Dawa hii ina vumbi vumbi, inataka kufanana kama vile kwenye pinki haipo, kwenye wekundu haipo, kwenye damu ya uzee haipo, yani kama vile chungu kikiunguzwa au tofali la kuchoma ambalo halijaiva vizuri, ndio Kagoele rangi yake ilivyo. Zichanganye dawa hizi, basi matumizi yake oga asubuhi na jioni, huku ukisema naoga dawa hii mimi fulani bini fulani, kufungua mwili wangu, kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa na kujiweka safi. Oga kwa muda siku 7, utakuja kuniambia, utakuja kunielezea. Ni mchanganyiko wa dawa hizo tatu. Mungu atakusaidia. Pia zingine weka kwenye mafuta, uwe unapakaa kwa ajili ya mvuto na mambo mengine ya kadha na wakadha. Ni Dr. Kapilima ambaye anapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami. Pia hiyo ni product yangu mpya ya asali, na wakaribisheni kwa ajili ya kuweza kupata asali iliyokuwa original inatoka Tabora, asali mbichi ya nyuki wakubwa ambayo ina lebo yangu kabisa, iko nzuri kabisa, haina mushkeli.
Karibuni sana dukani kwangu, karibuni ofisini kwangu kwa ajili ya tiba. Lakini mkoani, nje ya nchi pia utatumiwa. Mungu awabariki,